Peke yake ibaki.
Naam.
So wakati hiyo inaitwa operation area.
Naam.
So tunazuia, kuna manguo, tunaanza na towels, alafu tunaingiza, alafu kuna hiyo ya mwisho yenye kuna shimo, na alafu unapata inaacha hiyo operation area ya sehemu ya upasuaji.
Mhm. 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 Sehemu ya aha. Naam.
Tukishafanya hivyo, alafu tunachukua kuna nini maalum yenye tuna test nayo kama mgonjwa na bado na anahisi uchungu ama ana uchungu.
Mhm. Naam.
Tukishaeleza hivyo, alafu wengine wanaomba, wengine hawaombi, alafu sasa wewe una make hiyo incision, una upasuaji inaanza.
Mhm. Mhm. Naam.
Kitu ya kwanza unakata skin, alafu ukiendelea the layers, kuna layer mbili ya mafuta, the campus superficial na campus.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa hiyo ni ya pili.
Naam.
Ukishakata hiyo layer, unafika layer nyingine.
Unaendelea.
Sasa hiyo na sasa ni ile kama tuseme membrane yenye inazuianga.
Mhm.
Wakati wengine ukiona wafanyia upasuaji unaona kama matumbo inaweza tokana hivi.
Mhm.
Sasa hiyo layer inaitwa rectus.
Mhm. Naam.
So ukishafika hapo kwa rectus, sasa unakata hivi.
Mhm.
Ukishakata hapo ndio unapata misuli, abdominal muscles.
Mhm.
Hizo misuli haukati, unapitia katikati.
Unapita katikati kwa mkono.
Yes, unapitia katikati au kati misuli, unapita katikati, unapitia katikati ya misuli.
Oho. Mhm. Jamani.
Ukipitia kwa katikati ya misuli, tena kuna layer nyingine inaitwa peritoneum.
Mhm.
Sasa hii sasa ndio ina cover hizo ina cover nini, organs za tumbo.
Mhm. Naam.
Na ukishapita hapo unakata, alafu utapata nyumba ya mtoto imekaa hapo.
Naam. Mhm.
Sasa nyumba ya mtoto ukishafika huko, unahakikisha kwamba kitu ya kwanza kabla hujakata ile nyumba ya mtoto, unahakikisha kila kitu iko sawa, unachungulia, alafu ukishachungulia vizuri na uangalie kila kitu iko sawa, alafu kuna mkakati unafanya kabla hujakata pale.
Naam. Mhm.
Una identify the lower segment, hiyo kinia kichini, hapo chini ya tumbo ndio unakata.
Mhm. Aha.
Na unahakikisha kwamba ile nini bladder ya mkojo, yes, umezuia upande wa huku chini, alafu uterus iko upande huku juu.
Naam. Mhm. Naam.
So unakata hapo katikati.
Aha.
Yes, ukishakata unateleza hii nini huku chini na unapeleza hii juu, na wakati huo unakata. Alafu kuna wengine unaweza kata na mkono wakati ushae nini ukata hadi umeona kama hiyo membrane amniotic fluid inaonekana, ama wakati wote unatumia instrument.
Naam. Mhm.
Ukishakata alafu unafikiri nini hivi, alafu kama wakati kama huyu mgonjwa wetu unapata kama maji yameisha, ama unapata kama maji hiyo kala ya maji imepungua.
Naam. Mhm. Yamepungua. Mhm.
So hiyo kala hiyo maji ni ya maana sana, itakwambia kama kitu ya kwanza kulikuwa na ugonjwa wote mtoto alikuwa nayo kiwa tumboni.
Mhm.
Kitu ya pili itakwambia kama huu mtoto ako machua ama hayuko machua, ama kama kuna uchafu wowote, ama kama mtoto amemeza hiyo uchafu na ambapo atakuwa na nguvu nini ugumu sana ya kupumua.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
So inakwambia sana. So kitu ya kwanza ukishakata hivi na umecreate space vizuri, sasa unakuwa kudeliver kichwa.
Mhm.
Kichwa kwenda wakati wowote kama ni normal, kichwa imekuwa imeangalia juu chini. So unaenda unaangalia kichwa penye iko the occiput, alafu unaichukua, alafu una nini unapitisha kwa hii sehemu yenye ulikata kupitia hapo, si njia huko chini, njia ya kawaida.
Mhm. Mhm. Unatoa mtoto. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
So unakuja mtoto wa kwanza, mtoto ndio una deliver kwanza.
Mhm.
Ukishatoa kichwa ama mtoto uso wake imetoka, unafaa upanguze, alafu unatoa tu, una deliver normally, mtoto anatoka.
Mhm. Mhm.
Akishatoka, kitu ya pili unahakikisha ile umbilical cord umekata, juu na hiyo una separate.
Naam. Mhm.
So inalingana kama ni mtu mgonjwa kuna ugonjwa wa virusi haufai kukamua, ama unakata tu kama unashika huku na unakata.
Mhm.
Kama kuna mwingine kuna rhesus negative, kuna mkakati unafaa kufunga mara tatu alafu ndio ukate.
Mhm. Naam. Ndo kati.
Na kama hii ya kawaida pia unamesha 2 centimeters from the umbilical cord unakata.
Mhm.
Ukishakata hiyo sasa umebaki na nini? Umebaki na placenta huko huko tumboni kwa chumba cha mtoto.
Mhm. Mhm. Naam.
Sasa hii sasa kunaitwa continuous contraction, inaitwa CCT. Sasa unacheki, unachukua kuna chombo maalum unachukua, una roll hivi, alafu unajaribu kuvuruta kitaratibu wakati umeshika shika chumba ya mtoto ukifanyia masaji hivi.
Mhm. Naam. Mhm. Mpaka itoke. Mhm. Mhm. Mhm.
So ikitoka, wakati hiyo ikishatoka, alafu sasa tumesema tusha Unahakikisha kila kitu na unasafisha safisha huko chumba ya mtoto.
Naam. Mhm. Mhm.
Ukishasafisha hivyo, sasa umeshazalisha placenta hiyo, tumemaliza uzalishaji.
Naam. Mhm.
So wakati huo huo ukishamaliza tu hivi, ule daktari mwingine sasa ataweka dawa ya kufanya nini hiyo nini contract hiyo uterus, chumba cha kizazi contract.
Naam. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
So wakati huo anaweka, alafu sasa wewe unachukua hizi vyombo vyako unashikilia pahali kunavuja damu.
Mhm.
Ukishashikilia sasa unaanza kufunga.
Mhm.
Sasa ukianza kufunga na umehakikisha kila kitu iko sawa, kitu ya kwanza unafunga mara mbili hiyo chumba cha mtoto.
Mhm.
Ya kwanza unashikilia msuli hadi endometrium hivi, ukifunga popo vizuri, na hiyo ingine unakuja layer ya pili unafunga.
Mhm. Naam.
Na hiyo kuna special uzi tunatumia inaitwa Vicryl, ambapo baada ya tuseme miezi 3 itakuwa imekuwa absorbed, sina absorbiwa.
Mhm. Naam. Yaani daktari, hivi umeniogopesha hujui. Nilifikiri CS ni kukatwa kidogo, mtoto ashatolewa moja kwa moja.
Yeah. Sasa si lazima tu
Aha.
create njia mwafaka ya kunini juu kichwa lazima itoke kwa hiyo njia.
Yaani ni Mhm.
Yes, hivyo ndio huwa tunafanya.
Mhm. Ah, Helen.
Sasa kufika hapo sasa
Kumbe wewe ni shujaa.
sasa kupitia hapo tusha chumba ya mtoto.
Mwanzo hata ndio nasikia.
Mhm.
Sasa kuna wengine sasa unacheki unaweza funga ile tulikuwa tunasema peritoneum.
Mhm.
Yaani unafunga reverse, lakini most of the time hakuna idhini ya kwanza, lazima ufunge peritoneum.
Mhm. Mhm. Naam.
Alafu ya pili, misuli si au kukata, misuli inabaki tu hivyo, unarudisha tu hivi.
Mhm.
Sasa kitu ya muhimu sana yenye unafaa kufanya, hiyo kitu nilikwambia leo inaitwa rectus.
Mhm.
Lazima ufunge kwa njia mwafaka.
Mhm.
Juu usipofunga itaitwa herniation. Utakuwa kama sasa unacheki ina nini, unacheki kuna weak point.
Inafuja. Mhm. Naam.
Sasa wakati hiyo sasa unacheki hiyo sehemu za organs ama matumbo inaweza tokea hapo.
Naam.
Sasa unapata mama alifanyiwa upasuaji na unapata kama akona kitu imetokana hivi.
Mhm. Mhm. Mhm.
So lazima hapo uhakikishe kitu ya kwanza umeshona vizuri.
Naam.
Na kuna uzi na hiyo uzi na speciali nambari 1 Vicryl.
Naam. Spesheli. Mhm. Mhm.
So unashona, alafu unajua inakuanga ngumu.
Mhm. Naam.
Kwanza kama ni mtu amefanyiwa upasuaji, wakati unapata changamoto sana wakati ya kufunga.
Mhm.
So unapata, unashona vizuri, unashona, unashona, alafu ukishashona vizuri, sasa inategemea. Kuna wale wa mama wembamba na kuna wengine wamebarikiwa.
Mhm. Wanene. Mhm.
Waliala mali yao. Sasa inategemea. So unaweza pause hiyo fat.
Aha.
Kama ni kanyama kadogo, si lazima upause hiyo fat, unakuja tu unafunga skin.
Aha. Mhm. Aha.
Lakini kama ni mtu amenenepa, unafaa ufanye nini?
Aha.
Unafunga hiyo mafuta unashikilia.
Mafuta kwanza. Aha. Mwingine atahoji, daktari, nitolee hayo mafuta basi. Inawezekana?
Hauwezi toa kwa sababu hizi mafuta pia iko na muhimu wake.
Aha. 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 Umuhimu wake.
Juu sasa kuna blood vessels hapo zinapitia.
Mhm. Mhm. Kweli.
So na wakati huo unajua mama ako mjamzito, sasa una ile changamoto blood vessels zimekuwa kubwa.
Mhm. Mhm.
Sasa anaweza vuja damu ama poteze damu.
Naam. Mhm. Mhm.
So hizo hizo madhara hatutaki kuambatana nayo wakati huo.
Naam. Aha.
Ukishamaliza na hiyo mafuta, unakuja kwa ngozi yenyewe unafunga.
Naam.
So kuna njia mbili unaweza funga ngozi.
Mhm.
Unaweza funga ngozi na hiyo what we call absorbable, ama kama kuna wakati unadhani hata huyu hatapona ama kuna shida lolote, kuna ile pia unaweza tumia inaitwa non-absorbable.
Mhm. Naam.
Yeah. So wakati huu kwa kisasa tunatumia hizo absorbable.
Naam.
Ile hakuna kutoa.
Mhm.
Mama akienda nyumbani anakuja baada ya wiki 2 amepona na kila kitu iko tu shwari.
Mhm. Aha. Asante daktari.